Habari watazamaji wa EMTV Online Media. Leo kwenye kipindi cha Mapito Yangu niko na dada hapa, atatuelezea ni mangapi amepitia katika safari yake ya maisha, amekutana na vikwazo vingapi, amekutana na matatizo mangapi, na mpaka leo hii kuweza kuhudumia familia yake ya watoto watatu na mpaka yeye kuweza kujihudumia. Hebu tumsikilize. Dada, habari?
Salama za kwako?
Nzuri, unaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Allah, sijui wewe.
Pole na kazi.
Asante.
Ehe, dada Aisha, hebu tuelezee, watazamaji wana shauku kubwa sana ya kusikiliza historia yako, ya kujua umepitia mangapi mpaka leo hii umeweza kusimama wewe kama mwanamke kuhudumia familia ya watoto watatu ukiwa na wewe pamoja kwa familia ya watu wanne. Umeweza vipi na ulianzia wapi mpaka kufikia kwenye hatua hii?
Kwa majina naitwa Aisha Darueshi. Mimi ni mama wa watoto watatu. Katika maisha yangu nimepitia vitu vingi sana mpaka nilipofikia hapa sasa hivi. Katika maisha yangu, katika fikra zangu sikutegemea kama naweza nikawa na watoto watatu afu kila mtoto na baba yake.
Hebu tuambie ilitokea kitu gani mpaka ukawa kila mtoto ana baba yake? Kilitokea nini?
Katika maisha yangu nilipata mwanaume wa kwanza kabisa katika maisha yangu. Aliniahidi vitu vingi, akaniambia atanioa, na mimi nikakubali, nikaanza mahusiano naye. Katika mahusiano yetu nikabahatika kubeba ujauzito, ambao ujauzito ndio wa mwanangu wa kwanza.
Kwa hiyo kipindi unapata hiyo mimba ya kwanza ya huyo mwanaume wako wa kwanza, alikuwa tayari ameshakuoa au ulipata mimba kipindi mko kwenye uchumba?
Mimba nilipata kipindi tupo kwenye uchumba.
Hajakuoa bado.
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo ikawaje?
Nilipopata ujauzito, nilivyomwambia nina mimba hakukataa. Alionyesha ushirikiano na mapenzi. Akaniambia basi kwa kuwa una mimba inabidi tu nikutafutie chumba nikupangishe. Nikasema sawa, kwa kuwa tayari mimi ni mjamzito siwezi kukataa. Akapanga chumba tukawa tunaishi. Sasa katika sheria yetu ya dini hairuhusu kufunga ndoa mtu akiwa ni mjamzito. Kwa hiyo wazazi wangu walikaa chini wakamuita yule mwanaume, wakawa wamemueleza, akasema haina shida, mimi niko tayari kumuoa atakapojifungua. Sasa changamoto ilikuja, yeye alikuwa ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Lakini baada ya babangu kumuuliza, haya inakuwaje wewe ni Mkristo mwenzio ni Muislamu? Yule mwanaume alisema yeye yupo tayari kunifuata mimi dini yangu. Lakini kipindi anasema yupo tayari kunifuata dini yangu, hakuwashirikisha wazazi wake wala familia yake. Yaani hakumshirikisha mtu yoyote katika familia yake. Aliamua maamuzi yeye kama yeye. Na akasilimu, akawa Muislamu na maisha yakaendelea. Nimekaa na ujauzito mpaka imetimia miezi 9, nimejifungua mtoto wa kike. Sasa baadaye familia yake ilivyogundua kwamba yeye alishakuwa Muislamu, familia yake na yeye ikagoma. Kile kitendo haikupendezwa nacho. Kwa hiyo wakawa na wenyewe wamemkaripia, akamwambia kama kweli wewe utakuwa Muislamu, basi huyo mwanamke ndo atakuwa baba yako, atakuwa mama yako, atakuwa ndugu yako. Sisi hatuko na wewe tena. Sasa mwanaume wangu akawaza, huyu mwanamke ndio awe mama yangu, awe baba yangu, awe na sasa katika vitisho vya familia yake, na yeye ikabidi arudi tena kwenye Ukristo. Sasa kutokana na mimi itikadi yangu ya dini ilivyo, mimi nikashindwa na yeye kumfuata yeye, kwa sababu hata mimi pia wazazi wangu walisema nikimfuata yeye ndo atakuwa babangu, atakuwa mama yangu. Kwa hiyo kiufupi, mwanaume wangu wa kwanza hatukugombana, bali tuliachana tukiwa tunapendana, kisa dini. Wazazi wa upande wa mwanaume wanavutia kwao, wazazi wangu mimi wanavutia kwao.
Kwa hiyo nyie mlikuwa tayari kuachana kwa sababu ya itikadi za dini?
Sisi hatukuwa tayari kuachana, ila baadaye mwanaume wangu alichange. Japokuwa sikujua alichange kwa sababu gani. Kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tunapendana na hatukuwahi kugombana. Japokuwa alikuwa ananihudumia kwa kila kitu. Mtoto alikuwa anamhudumia, mimi mwenyewe chakula na kulipa kodi. Mwisho wa siku tuliachanishwa.